Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu Allah alipoanza kuumba ulimwengu huu, mbingu zake na ardhi zake, mzunguko wa dunia kuzunguka jua unafanya masaa 12 ya mchana, 12 ya jioni ya usiku. Siku zikitimia 7 tunasema wiki, wiki 4 mwezi, miezi 12 inafanya mwaka. Nidhamu hii tangu ulipoumbwa ulimwengu ndo inaenda hivi hivi. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku alipoumba Allah mbingu na ardhi. Mwaka mmoja una miezi 12. Minha, katika miezi 12, arbaatun hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, huo ndo utaratibu wa sawasawa, huo ndo mwenendo wa sawasawa. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kwa hivyo enyi waumini, kwenye hii miezi mitukufu msizidhulumu nafsi zenu. Waqatilul mushrikina kafatan, pambaneni na washirikina kwa umoja wenu. Kama yuqatilunakum kafa, kama wao wanavyopambana nanyi kwa umoja wao. Shikamaneni katika kupambana na washirikina kwa namna ambayo na wao wanashikamana kupambana na nyinyi. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na mtakapofanya hivyo muwe mnaelewa kwamba Allah siku zote huwa yuko pamoja na wacha Mungu. Kwa hiyo washirikina, makafiri wakishikamana, mshikamano wao wanajitahidi kuusuka uwe mzuri wa wataalamu, watu werevu, lakini hata wakiwa na utaalamu, uwezo na nguvu, Allah hawasaidii. Siku zote Allah huwa pamoja na waumini wacha Mungu. Kwa hiyo mkishikamana kwa ajili ya Allah, mtakuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na wale walioshikamana dhidi ya Allah. Mkae mkielewa aya imemalizia hivyo, waalamu anna Allaha ma'al muttaqin. Eleweni siku zote Allah huwa yuko pamoja na wacha Mungu, hawatelekezi, huwapa ushirikiano, msaada, mwongozo. Waumini walio upande wa Allah siku zote ndio wanaofanikiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Mola mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika ya idadi ya miezi ndani ya mwaka mbele ya Allah, yani Allah anavyohesabu na yeye, 12 shahran ni miezi 12 ndani ya mwaka. Inna adada shuhuri, hakika ya idadi ya miezi, almu'tadda biha, iliyozoeleka, inayotambulikanwa, inda Allahi, mbele ya Allah, fi shar'ihi wa hukmihi, katika sharia yake na hukumu yake, hiya 12 shahra, ni miezi 12. Ala manazili alqamari, miezi 12 hii hupimwa kwa kutumia kalenda ya mwezi mwandamo. Kwenye Uislamu manabii wote waliopita walikuwa wanapima miaka yao, miezi yao kwa kutumia mwezi mwandamo. Huu unaoandama ndo unaopimiwa nyakati. Lakini makafiri kwa sababu kazi yao au kwenda kinyume na Allah, wamebadilisha, wanatumia jua, mwenendo wa jua. Kwa hiyo makafiri wanatumia sola kalenda, waumini wa zama zote wanatumia luna kalenda. Ina tofauti kidogo. Mnaona miezi ya kikafiri ina siku 30, 31. Miezi ya Kiislamu ni siku 29 au 30.
Tofauti kabisa. Mwaka mmoja kwa kutumia sola kalenda una siku 365 na robo. Mwaka mmoja kwa kalenda ya mwezi, kalenda ya Kiislamu ni siku 360 tu kamili, pamoja na tofauti ya kuandama siku nyingine 9, siku nyingine 30. Idadi ya mwaka itakuja siku 360 kamili kwa kutumia mwezi mwandamo. Kwa hiyo kwenye hukumu ya Allah mwaka mmoja una miezi 12. Falmu'tabaru bihi ash-shuhuru al-qamariya, kinachozingatiwa kwenye kalenda ya mwezi unaofanya mwaka inazingatiwa hii miezi ya kuandama, miezi ya mwezi mwandamo ndio inayohesabiwa. Idh alaiha yaduru falakul ahkami shar'iyya, kwa kupitia mzunguko wa mwezi ndo zile falaki za hukumu ya kisheria zinazotumika kupimia mwenendo wa saa, siku, wiki, mwezi na mwaka. Iko hivyo fi kitabillahi, kwenye kitabu cha Allah aliyeumba ndo kapanga nidhamu hiyo. Fi lawhil mahfudhi, imeandikwa hivyo kwenye lawhul mahfudh ambayo ndo huitwa ummul kitab, kitabu mama. Allah ameweka nidhamu hiyo yauma khalaqa samawati wal arda, kuanzia siku alipoanza kuumba mbingu na ardhi, kaweka nidhamu hiyo ya mwenendo wa masiku. Qala Ibn Abbas, na amesema habrul umma Abdullah ibn Abbas, katabahu yauma khalaqa samawati wal arda, ameandika nidhamu hiyo Allah kuanzia siku alipoumba mbingu na ardhi. Fil kitabi, katika kitabu al-imami, kitabu kiongozi. Mambo yote walioshushiwa mitume yanatoka kwenye kitabu hicho Ummul Kitab. Kwa hiyo inaitwa Ummul Kitab au al-Kitabu al-Imami alladhi inda Allah, kitabu hiki kiko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Mtume alisema lamma qada Allahu al-khalqa, Allah aliumba, alipoamua kuanza kuumba ulimwengu aliumba. Alipomaliza kuumba ulimwengu wake, mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini na alivyoviseti hapo baina ya mbingu na ardhi, kamaliza kila kitu kukiweka kwenye nafasi yake. Kataba ala nafsihi, Allah alijiandikia mwenyewe, kafanya commitment, kajiandikia ahadi. Fi kitabin, kwenye kitabu chake, wa huwa maudhuun indahu, kitabu hichi anacho mwenyewe, anakimiliki mwenyewe, hakifikwi na yoyote, akaongeza, akapunguza, akafuta au akafanyaje. Kajiandikia Allah mkataba wake kwenye kitabu hicho, anna rahmati taghlibu ghadhabi, rehema zangu siku zote zitakuwa zinashinda ghadhabu zangu. Yani kunafanyika mambo yanamuudhi Allah, anakasirika, lakini kwa sababu rehema zake kazifanya ndiyo zishinde, hasira zake huwa zinazidiwa na rehema zake. Ndio unaona mambo yanaenda shwari tu, dhulma zinafanyika, mauaji na kila kitu, alafu wale madhalimu ukaona kama hawaonekani hivi, mambo yao yanaenda tu, kwa sababu Allah hapelekeshwi na kile mnachokiita nyinyi mihemko yake, emotions. Kajiwekea nidhamu, mambo yote yanaenda kwenye hiyo nidhamu. Kajalia maisha haya ni ya mpito, kwa hiyo kila anayefanya ya kwake ni ya mpito tu. Anayedhulumu atadhulumu, anayedhulumiwa atadhulumiwa, na Allah anaona, lakini kaandaa siku ya hisabu na malipo, na mambo yote yatakuja kufanyiwa malipo siku hiyo. Kwa Kwa hiyo hicho ndo kitabu chake Allah kinacho kumbukumbu za uendeshaji wa ulimwengu mzima tangu umeanza mpaka utaisha ulimwengu huu, mpaka yatakuja hayo aliyoyaahidi ya ulimwengu ujao, yote kayaratibu kwenye kitabu hicho kimoja. Kwa hiyo tangu siku alipoumba Allah ameweka nidhamu hiyo. Mwaka mmoja una miezi 12. Minha, katika hiyo miezi 12, arbaatun hurumun, kuna minne mitukufu kaitukuza. Miezi 12, lakini katika miezi 12 kuna miezi minne ni mitukufu kuliko mingine. Minha arbaatun hurumun, ai maana yake minha, katika hiyo miezi 12 ya mwaka, arbaatu shuhurin, kuna miezi minne muharramatun, imetukuzwa, ni miezi mitukufu. Hiya, miezi yenyewe iliyotukuzwa katika miezi 12, Dhulqaada ni mfunguo pili tunauita sisi kwa Kiswahili, wa Dhulhijja na mfunguo tatu ambao huu tunamalizia, wal Muharram na mwezi wa Muharram ambao ndo mwezi wa mwanzo wa mwaka, mwezi ujao, wa Rajab na mwezi wa Rajab. Katika hiyo minne mitukufu, mitatu imefuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, na mmoja uko mbali kidogo huko, mwezi wa Rajab. Wasumiyat huruma, imeitwa miezi hii mitukufu liannaha muazzamatun wa muharramatun, ni miezi iliyoadhimishwa, ni miezi iliyotukuzwa. Na katika miezi hii tatadhaafu fiha at-taatu, wanaofanya mambo ya kumtii Allah ujira wao huwa unalipwa mara nyingi, nyongeza yake inakuwa kubwa kwa heshima ya utukufu wa hiyo miezi. Wayuhramu fiha alqitalu au wayuhramu alqitalu fiha, kwenye miezi hii ambayo ni mitukufu wameharamishiwa Waislamu kupigana vita ndani yake. Amali njema fadhila zake huongezwa mara nyingi, lakini hata mbaya dhambi zake zinaongezeka mara nyingi. Na wameharamishiwa watu kufanya dhulma na mambo ya vita kwenye miezi hiyo. Dhalika dinu alqayimu, huo ndio utaratibu wa sawasawa, mwenendo wa sawa wa maisha ya viumbe uko katika kufuata nidhamu hiyo. Dhalika shar'u, hiyo ni sharia, ni uratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, almustaqimu, ulionyooka. Yeye kaheshimu miezi hiyo, anaagiza na nyinyi muiheshimu hiyo miezi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwa hivyo tafadhalini musidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hiyo. Ramadhani haimo katika hii miezi minne, tumeambiwa ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Lakini tukipigia mfano wa huku kuongezwa kwa ujira au huku kuonyeshwa matukufu ya mema yanayofanywa kwenye Ramadhani, tumeambiwa kuna usiku mmoja una cheo, usiku mmoja tu mtukufu sana, na usiku huo fadhila zake, value yake ni kubwa kuliko amali inayofanywa kwa muda wa miezi 1000. Kama unafanya amali yako moja ikasadifu usiku huo, thamani yake inakuwa kama hiyo amali ushaifanya kwa miaka 83 na siku kadhaa. Na kinyume chake ukaja ukafanya dhambi katika siku hizo au usiku huo, mzigo unaobeba unakuwa mkubwa mno kama ushafanya hiyo dhambi kwa muda wa miaka 83. Kila kitu kinapanda.
Sasa tumeambiwa tuchunge kwenye hizi siku za musim, siku tukufu, tusijidhulumu, kwa sababu ushazoea wewe kudharau sala wakati wake ukiingia usali mpaka uje uzilipe 3 4 kwa mpigo. Unafanya miezi kadhaa jambo hili, ukaja ukalifanya kosa kama hili kwenye siku hizo, yani mzigo unaojibebea ni mkubwa. Na ukijibebea mzigo, japokuwa unabeba mwenyewe kwa hiari yako, unakuwa umeidhulumu nafsi yako, kwa sababu shari utakayokuja kuipata huko mbele sio ya kitoto. Kwa hiyo aliyeumba mwenyewe, mwingi wa rehema, katumia fursa hiyo kutuonya tujitahidi angalau kwenye hii miezi mitukufu tujidhibiti, tusijidhulumu nafsi zetu, tujikontrol iwezekanavyo. Kila jambo tuliweke mahala pake. Ulichoamrishwa kitekeleze kama inavyotakiwa, ulichokatazwa kikalie mbali. Ukienda na mazoea yako, yani wewe unajiharibia kupita kiasi, kupitiliza. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi jitahidini musidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hii mitukufu, miezi ya musim. La tadhlimu fi hadhihi al-ashhuri almuharramati, musizidhulumu kwenye miezi hii mitukufu anfusakum, nafsi zenu. Ni sawa sawa na kusema musijidhulumu wenyewe kwenye miezi hii mitukufu. Kujidhulumu vipi? Bihatki hurmatihinna, kwa kule kuuvunja utukufu wa hiyo miezi, kuuvunja, kuuondolea heshima utukufu wa miezi hiyo au wa siku hizo. Na msidhulumu nafsi zenu wabirtikabi ma harrama Allahu, kuyafanya yale ambayo Allah ameyaharamisha. Jua niko kwenye wakati gani, halafu uwe makini kuchunga matumizi ya huo wakati. Msidhulumu nafsi zenu bihatki hurmatihinna, kwa kuuondoa ule utukufu wa hizo siku, mtakuwa mmejidhulumu. Siku ni tukufu, onyesheni heshima yake siku tukufu. Na msidhulumu nafsi zenu birtikabi ma harrama Allahu min almaasi wal athami, kwa kuyafanya yale ambayo Allah ameyaharamisha katika matendo ya maasia au mambo ya dhambi. Maasia ni kukataa agizo, fanya ukasema sifanyi, umeasi. Hili usifanye, we ukafanya, umeasi agizo. Kwa hiyo ukifanya vitu kama hivi unakuwa umedhulumu nafsi yako. Dhambi unayoipata kwa kawaida kwenye siku nyingine zisizokuwa tukufu, ukiifanya ndani ya miezi hii, mzigo unaobeba unakuwa sio wa kitoto. Siku moja tu unafanya jambo mbele ya Allah unaonekana kama hilo jambo umezoea kulifanya kwa miaka 80 na ziada au miaka 100, wakati hata umri ulioishi hapa duniani haufiki kiasi hicho. Wengi siku hizi miaka 35 kenda, 40 kenda, miaka 18 kaondoka, lakini kaondoka na mambo ambayo kama keshayafanya miaka mingi, kwa sababu alikuwa mzembe, hajui kuenda na mazingira. Hiyo ni statement ya kuonyesha utukufu wa miezi mitukufu. Alafu mwisho Allah akaweka agizo kwenye aya hiyo hiyo, waqatilul mushrikina kafatan, shikamaneni kuweni wamoja kama waumini, mupambane na washirikina kwa umoja wenu. Haya si masala ya kanda kwamba mambo ya Waislamu wa Pemba wa Unguja hayawahusu, Waislamu wa Tanzania bara wa Zanzibari hayawahusu, au mambo ya Tanzania watu wa Kenya hayawahusu. Waislamu wote wako chini ya la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Walipaswa wawe na uniformity, kwenye masala yao ya kijamii, na walipaswa wawe chini ya uongozi wa kiongozi mmoja. Uislamu ulipokuwa umestawi dunia nzima, kiongozi alikuwa ni mmoja tu. Wakati Mtume yuhai, yeye ndo alikuwa kiongozi wa Waislamu wote. Alipokufa, waumini walimchagua kiongozi, akawa Abubakar ndo kiongozi wa Waislamu wote. Kafa Abubakari, akachaguliwa kiongozi Omar, akawa ni kiongozi wa waumini wote duniani. Hivi ndivyo ambavyo tulitakiwa tuishi. Intisamu, mshikamano, umoja ni nguzo ya ufaulu wa waumini kwenye maisha yao ya kiimani. Waqatilul mushrikina kafatan, pambaneni na washirikina wanaotaka kuiharibu tauhidi, mukiwa mko wamoja, mmeshikamana. Kama yuqatilunakum kafatan, kama ambavyo nyinyi mnawaona wanapokuja dhidi yenu wanashikamana pamoja. Ikija jambo linalowahusu Waislamu, makafiri wa aina zote duniani wanashikana, wanachangiana, kwa sababu wanajua wote wana common enemy, ni Muislamu. Na Waislamu nao walitakiwa wawe hivyo, wasijitengenezee mipaka inayonasibiana na kabila zao au location zao za kijiografia au interest zao za kampuni, vyama na mambo mengine. Kama ni waumini wote wako chini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanatakiwa wawe na maamuzi mamoja. Uislamu ulipokuwa umestawi, watu wanapokusanyika kwenye musimu wa hija, wanaotoka kwenye mataifa mbalimbali wanawasilisha ripoti ya mahitaji yao, shida zao, malalamiko yao kwa kiongozi mmoja wa Waislamu pale Arafa. Haja zao zinasikilizwa, zinachukuliwa na zinafanyiwa kazi. Wote walikuwa ni kitu kimoja dunia nzima, na wanapaswa mpaka leo Waislamu wawe hivyo, washikamane pamoja, kama ilivyo wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na shikamaneni nyote kwa umoja wenu na dini ya Allah, wala msifarakane. Waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, yani qatiluhum jami'an mujtami'ina, nyinyi waumini kusanyikeni na muunge nguvu yenu moja, mupambane na washirikina, ndo maadui zenu. Washirikina hawamuamini Mungu mmoja, wana miungu mingi. Nyinyi mlio upande wa kumwamini Mungu mmoja, nyote muwe chini ya huyo Mungu mmoja. Shikamaneni kwa umoja wenu, kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyoshikamana wao kwa umoja wao dhidi yenu. Hata washirikina na wao wana madhehebu mbalimbali, eti wana miungu mbalimbali, lakini kwenye jambo la kupinga kuwepo kwa Mungu mmoja wanashirikiana, wanapeana misaada, wanaunda majeshi ya pamoja na misaada ya kitaaluma, misaada ya hali na mali, wanashirikiana pamoja. Kwa hiyo na Waislamu nao wameamrishwa, si wako chini ya bosi mmoja, Mola wao ni Allah, mtume wao Muhammad, muongozo wao Qur'ani. Wanatofautiana wapi? Qatiluhum jami'an mujtami'ina, enyi waumini pambaneni na washirikina mukiwa wamoja, mulioungana, mmeshikamana. Ghaira mutafarriqina, musiwe mmefarakana. Sema sisi na wale tofauti, hatuwezi kukaa pamoja. Shura gani sasa inafanyika? Sisi tukakae na wale. Kwani nyie wa wapi na hawa wa wapi? Hawa Mungu wao nani na wale Mungu wao nani? Kitabu cha wale kipi na cha hawa huku kipi? Wapi mlipopata hizo tofauti? Kama mnatofautiana kwa madhehebi, basi nyote acheni madhehebi yenu, fateni madhehebi ya Mtume. Mtume aliyetumwa kwenu ni mmoja tu. Kama mnakinzana kwenye vifungu vya muongozo, Mwongozo unaowakusanya nyinyi nyote ni Qur'ani. Endeni kwenye Qur'ani, inawaelekeza nini? Nyote mnataka pepo, pepo ndo hiyo hiyo moja. Hakimu wa siku ya malipo ndo huyo huyo mmoja. Mwongozo aliotuletea ndo huo huo mmoja. Mwalimu au kiongozi mtaalamu wa kutafsiri huo mwongozo ni mtume wa Mungu, ndo huyo huyo mmoja. Nyinyi mmetofautiana wapi? Na tofauti hii inashindikana vipi kuirekebisha mpaka mkarudi kwenye asili ya umoja wenu? Kuweni wamoja mnapopambana na maadui zenu, kama ambavyo na wao huwa wamoja wanapopambana na nyinyi. Qatiluhum jamia, pambaneni nao washirikina mkiwa mko pamoja, mujtamiina, mmeshikamana. Ghaira mutafarriqina, musiwe mmefarakana farakana. Kama yuqatilunakum, kama yuqatilukumul mushrikuna jamia, kama ambavyo washirikina na wao wakiwa na jambo la kukabiliana na nyinyi hushikamana wakawa wamoja. Waalamu, na mjue enyi waumini, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Allah yuko pamoja na watu wacha Mungu, watu wanaoishi kwa kufata utaratibu wake. Takwa Allahi ni maisha ya mtu kufata utaratibu. Kwa hiyo mkikubali kufata utaratibu wake, Allah atakuwa yuko pamoja na nyinyi. Kwa namna yoyote mtakaokengeuka kuachana na utaratibu wake, hakubali kuwa pamoja na nyinyi. Eleweni, Allah yuko pamoja na wale wanaomcha Mungu, wanaofuata utaratibu. Mkikosea kwenye utaratibu wake, mmeshakosa radhi yake, hata na yeye hatakuwa tayari kukaa pamoja na nyinyi. Ukisema yule si mwenzangu, simtambui, yule mtu wa motoni, mwenye kumjua mtu wa motoni ni Allah mwenyewe. Wewe lini kakupa access ya kujua huyu wa motoni? Kitendo hicho tu kikifanya, yeye keshakuchukia zamani. Wewe ukimhukumu mtu na hujapewa authority ya kufanya hukumu, kitendo hicho tu kikifanya, huko pamoja na Mungu.